نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Uislamu, tumekutana tena katika Aljumaa nyingine katika mwezi Rabiul Thani, mwezi Jumada Thani. Watukufu wa Uislamu, khutba yetu ya leo itaelezea Uislamu na kuwa Uislamu umeanzia katika ngazi gani. Ndio khutba ikatuhusia kwa kusema wa'lam ayuha almuslim, tambua ewe Muislamu na mtu pia mwenye kutafuta elimu, ay tahaqqaq wa tabayyan anna awwal alislami shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tahaqqaq, pata uhakika, wa tabayyan, na pata ubainisho, anna awwal alislami, kwamba mwanzo kabisa wa Uislamu ili mtu aitwe huyu ni Muislamu na mtu awe na neno ya kuwa ni Muislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza akiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na ahakiki ya kwamba Muhammad si kitu kingine bali rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Huwa ruknu awwal min arkani Islam. Hizi shahada mbili ambazo kwamba zinasomwa hapa ni nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Shahada hizi mbili ni nguzo katika nguzo za Uislamu na ni nguzo ambazo ama ni jambo ambalo kwamba ni vilima ambalo kwamba akikitamka mtu kwa moyo na akabainisha kwa ulimi wake, basi mtu huyu atakuwa na ataitwa ni Muislamu. Kama fi hadithi Jibrila, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril lama saala nabiya sallallahu alayhi wasallama, wakati alipokuja.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Jibril alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ndefu, akamwambia Mtume, akhbirni anil islami, nipe habari ya Uislamu. Akhbirni anil islam, nipe habari ya Uislamu. Faqala, akajibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jibril alayhi salam alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, nihabarishe mimi, nipe habari Uislamu ni kitu gani? Mtume Muhammad ajibu Jibril ya kwamba alislam an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwa hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Huo ni Uislamu. Kama utakiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, lakini ukakanusha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, huo si Uislamu. Ili Uislamu ni kwamba ushuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Hapo utakuwa ni Muislamu. Watuqima sala, na kusimamisha swala, na hii ni nguzo ya pili ya Uislamu. Iqamu sala ni nguzo ya pili ya Uislamu ambayo Waislamu wengi baada ya kuwa ni Waislamu, nguzo hii wanaipuuza, wanaswali vile watakavyo wao. Siku mtu akiota, pengine ameota anakufa, ndipo hapo atakimbia kwenda msikitini, anatawadhi safu ya kwanza kabisa, kaota katiwa ndani ya jeneza, apelekwa makaburini kuzikwa, akashtuka pale moyo aenda mbio. Hapo sasa ndipo mtu anatafuta msikiti uko wapi, anamharakisha mkewe usiku, toa kanzu yangu ile nielekee msikitini, kwa sababu kaota kafa na anapelekwa kaburini. Uislamu wetu wamepotea. Kwa hiyo nguzo ya pili, ndugu zangu watukufu wa Uislamu, ni kusimamisha swala. Swala hii ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Swala hii ameiamrisha Allah mwenyewe kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watukutia zakata na kutoa zaka. Zaka ni moja katika nguzo za Uislamu, na zaka ina taratibu zake na sharti zake. Kisha wasomo Ramadhani na kufunga somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapofika mwezi wa Ramadhani ni wajibu kwa kila Muislamu kufunga, ni nguzo katika zile nguzo tano kuu za Uislamu, na kuhiji katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, Baitul Haram kule Maka.
Na nguzo hii lazima sharti lilmustatii, kwa mwenye kuwepo. Hizi ni nguzo kuu tano za Uislamu ambazo mtu anatakiwa ajipambe kwazo, na huyu ndio Uislamu, na huu ndio mwanzo wa Uislamu. Huwezi kuwa Muislamu halafu huyatekelezi haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, alfarqu ma bainana wa baina al-kufri salat, utofauti wetu sisi na makafiri ni swala. Maanake utofauti ya Waislamu, utofauti wa Waislamu na tofauti wasio Waislamu ni swala. Sasa mimi wewe unajinasibu kwamba ni Muislamu, lakini hutekelezi ya Uislamu vipi? Wakati Uislamu au Muislamu amepewa utaratibu ndani ya Uislamu aishi kwa mazingira yetu, na wewe unajinasibu ni Muislamu, lakini huo utaratibu wa Uislamu ulioweka wewe hutaki, wewe ni Muislamu wa kisaidia. Basi Muislamu wewe utafute majibu sahihi ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mimi nilikuwa ni Muislamu, lakini si mkubali ya Uislamu, bali mimi nilikuwa ni Muislamu jina, na wewe uko hivyo. Mwenyezi Mungu atubariki na hilo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, fashahadatani awwalu ma yud'a ilayhi nnas, shahada mbili ndiyo jambo la kwanza ambalo watu huitwa kwa jambo hilo, kulinganiwa kwa jambo hilo. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamriwa na Allah tabaraka wa taala nipigane na watu, nipambane nao hata yaqulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sema umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa mimi na Allah tabaraka wa taala nipigane na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, si la ilaha illa Allah kidogo, la ilaha illa Allah fil qulubi. Mwenye kutamka maneno haya vizuri lazima ni Muislamu hakika. Lakini kalma hii ni kalma ambayo akifanikiwa mtu ikawa ndio mwisho wa maneno yake, tu basi kamata mkono, ataingia wapi? Peponi. Faidha qaluha, watakaposema kilima hicho, faidha qaluha, watakaposema kilima hicho, asamu minni dimaahum, asamu minni dimaahum, zimezuilika kwangu mimi damu zao, wa amwalahum au amwali, na mali zao, ila bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, yani kwamba mali zao zitachukuliwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko juu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hayo maneno ya ujumbe wa Allah subhanahu wa taala. Uone Uislamu jinsi ulivyo. Uislamu si kitu cha mchezo, na Uislamu si kitu cha kuchezea. Ndugu zangu wa Uislamu, yapokeeni maneno hayo kutoka kwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuyapokea kwa akili za yakini kabisa.
Tusifanye mchezo katika hili. Ndipo utaona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati alipomtuma Muadh kwenda Yemen, akamwambia Muadh, innaka ta'ti qauman ahli kitab, wewe Muadh, kule Yemen unawaendea watu wa kitabu, watu si Waislamu, ahli kitabu, kitabu cha mwanzo umetangulia. Faliyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi, liwe neno lako la kwanza la kuwaita, la kuwalingania, shahada an la ilaha illa Allah, liwe shahada washuhudie an la ilaha illa Allah. Amwambie Muadh, na kutuma kwenda Yemen ukawalingania watu, mwanzo kabisa wa ulimwengu wako ni kuwaita watu watamke shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uende ukawalinganie watu kwamba hapana mola, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna Mungu mwingine anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa nani? Ni Allah na Muhammad mtume wake. Kwa fahamu awwal ma yud'a ilayhi nas, ili ndio jambo la kwanza kwa kwamba watu kulinganiwa kwanza, li'annahu huwa al-madkhal ila dini al-Islam, kwa sababu ndio njia ya watu kuingia katika Uislamu. Shahada mbili hizi ndio jambo ambalo kwamba lafanya mtu awe Muislamu ama mtu aingie katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, yatakaniwa sisi tutamke shahada hizi mbili na si kuzitamka tu, kisha tuziwakilishe katika nyoyo zetu, na shahada ndizo ambazo kwamba itafikisha katika njia iliyo sahihi. Ndio nikasema ya kwamba walaisa almaqsud min ashahadataini atalaffudhu bihima faqat, sio makusudio ya shahada mbili kule kuzitamka tu, shahadatu an la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sio hivyo tu, pengine ikabakia hapo, hayaendi hivyo. Walakin almaqsuda, lakini maksudio ya shahada mbili, atalafudhu bihima maa maarifat maanahuma, pamoja na kupata na kuyafahamu maana yake, wala amal bimuqtadahuma. Hayo ndio maksudio, sio kuyatamka tu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni kwamba uyatamke matamshi hayo na yapenye katika nafsi yako na moyo wako, yaishi hapo. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo tunafundishwa nini katika hili? Maana tunafundishwa tuweze kutamka shahada mbili na tuwe na istiqama na msimamo katika hizo shahada mbili, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha uwe na msimamo katika hizo shahada mbili.
Uwe na istiqama. Maana yake kama huna istiqama, basi wewe ni Muislamu Muislamu tu, au unasema ni Muislamu jina, sababu likija la halali lako la haramu lako, kwa sababu huna istiqama na nini na Uislamu wako na zile shahada mbili. Sasa tutaona maana ya hizi shahada mbili. Nasema maana shahada ya la ilaha illa Allah, na maana ya kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, an ta'taqida biqalbika, ni kuitakidi ndani ya moyo wako, wa an tantiqa bilisanika, na uzungumze utamke kwa ulimi wako, wa tuqiru wa tashhadu, na ukiri biannahu la yastahiqu libadata illa Allah, kwamba hapana mwingine, hakuna mwingine ambaye kwamba anastahili kuabudiwa isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Wa anna kulla maabudin siwahu fa huwa batil, na ibada yoyote ambayo kwamba inaabudiwa asiyekuwa Mungu, ibada hiyo batili, ibada hiyo batili. Ibada yoyote ambayo kwamba watu wanaabudu lakini anayeabudiwa sio Mungu, ibada hiyo ni batili, ibada hiyo ni batili, haina mashiko. Na hapa nitaingiza kipande kidogo cha kukumbusha, japo ilikuwa si katika hotuba yangu ya leo, lakini pia nilipigiwa simu na mmoja katika sisi waumini akinikumbusha hilo ya hizi ibada ambazo kwamba zaabudiwa asiyekuwa nani? Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, kuna ibada zinakuja ziko jirani tu hizo ibada zaja. Ibada hizi zaabudiwa asiyekuwa Mungu kwa madai ya kwamba ni ibada za Mungu, lakini pia na kumsokomezea asiyekuwa Mungu kuwa Mungu. Na Waislamu tukawa na sisi tumelikumbatia hilo, na Muislamu ukishikamana na hilo, hakika umeangamia na umepata hasara. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, kuna ibada inakuja ya Christmas, ni maarufu, inafahamika. Tahadhari kwa Waislamu kwamba tahadharishe na ibada hii ambayo ibada hii anaabudiwa asiyekuwa Mungu. Ukishiriki katika hilo la kumwabudu asiyekuwa Mungu, maana yake na wewe umeshiriki katika hilo. Tunapofahamu sisi ni kwamba aabudiwe anayepasa kuabudiwa naye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hafai kuabudiwa, na ibada hiyo haipo, na kwamba wewe unaungana nao katika jambo lile la kumsokomezea Nabii Isa alayhi salam kwamba nani? Ni Mungu. Ukiungana katika hilo ama ufanye jambo hilo, maana yake umeungana nao, na hela hiyo itakutoa katika Uislamu. Bakia na uishi wako, lakini ukweli ndio huo. Mungu anazungumza katika sura Al-Maida, kama sikosei, asema Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Maida, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
Laqad kafara, sikiliza haya maneno halafu uendelee kushirikiana katika ibada na sikukuu hizi. Hatukulazimishi, lakini tunakwambia ukweli wa Uislamu. Yule atakabakia na ubishi wake atabakia na ubishi wake, lakini ukweli kweli kaupata kwamba Mungu anazungumza katika hili. Laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao kwamba wamesema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, Allah ni Masihi ibn Maryam. Au kwa hiyo wewe ukishirikiana nao na wewe nani? Ni kafiri. Sisi sikukuu tu, kwa hiyo sikukuu inatokana nini? Kama sikukuu nini? Kuwa na fahamu, kuwa na mazingatio. Laqad kafara alladhina qalu, Mungu anasema si maneno yangu, ni maneno ya Allah, ambapo kwamba ninaambiwa mimi na wewe. Laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao kwamba wamesema inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam. Allah huwa almasihu, nani? Ni Masihi Isa ibn Maryam. Qul, ambia Muhammad, sema kuwaambia, faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika almasiha ibn Maryam, kama nyinyi mwadai kwamba Isa ibn Maryam ni mtoto wa ni Mungu, wote kama mtoto kuna wanasema ni Mungu. Sasa nadhani maneno haya tunayafahamu. Sasa ambiwa Muhammad kuambia hao watu wake, faman yamliku min Allahi shay'an, ni nani ambaye kwamba anamiliki kwa Mwenyezi Mungu chochote? In arada an yuhlika almasiha, Allah akitaka kumwangamiza Masihi huyo ambaye kwamba mnasema ni Mungu, Allah akitaka kumwangamiza, ni nani ambaye kwamba atasimama kumzuia Allah? Ni wanasema kwamba Masihi ni Mungu. Sasa ni nani ambaye ataweza kusimama na kumzuilia Allah au na kumnusuru Isa ibn Maryam ambaye kwamba ni Masihi, kumzuilia na ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokusudia? Ni nani? Tena wa ummahu, na mama yake, ni nani ambaye kwamba ataweza kuwanusuru hapa? Wama fil ardi jamia, na wote walikuwa ardhini, maanake hakuna. Walillahi mulku samawati wal ardh, tambua ya kwamba Mungu ndiye mwenye ufalme, ndio mwenye milki ya mbinguni na ardhi, hakuna mwingine. Kweli wa Allah. Kwa hiyo Isa na Maryam au Masihi na Maryam, huyu si Mungu, bali amesogezwa nini? Mzigo. Na tambua ya kwamba Isa mwana wa Maryam si Mungu, mwenye amri na mamlaka ni Allah subhanahu wa ta'ala, mamlaka ya mbinguni na mamlaka ya ardhi, mamlaka ya mbinguni na mamlaka ya ardhi ni Allah tabaraka wa taala, hakuna mtu mwingine. Kisha sema kamwambia Muhammad, qul ya Muhammad huwa Allahu ahad. Muhammad waambia Allahu huwa Allahu samad, qul huwa Allahu ahad, Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mungu ni mwenye kutoa kwa haja zote. Lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hana mtu wa kufanana naye Allah tabaraka wa taala. Leo unamfananisha Allah tabaraka wa taala na wengine. Mungu akutuepushe na hilo inshallah. Lakini pia tunakunasihi na wewe ndugu yetu Muislamu, ufahamu haya maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hata ukienda huko uende, lakini unafahamu kila kitu kiburi chako tu, lakini ukweli na nini unajua, na ukienda huko umeenda kushirikiana katika hilo na mwenye kushirikiana katika mambo hayo, na yeye yumo. Man tashabbaha biqaumin rubbama yakunu minhum, mwenye kujifananisha na watu ni katika wao. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye sifa ya kuumba atakacho, wallahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu mwenye kadiria kila kitu.
Hakuna uwezo. Nabii Isa haumbi. Kama mmempa sifa hiyo kwa kuhuisha, ile ni miujiza ya mitume. Mitume, kila mtume alikuja na muujiza wake, na yule ni mmoja ya muujiza ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ndio Mungu akauliza hapa, faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha na Maryama, ni nani ataweza kuleta kiburi kweli hata anyanyue mdomo tu, wakati Allah tabaraka wa taala anapotaka sasa kumwangamiza Isa? Ndio tutasoma katika aya nyingine, Allah tabaraka wa taala kazungumza tena mambo yale akisema, laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao wamesema inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah huyo Allah mnaambiwa mimi ni Masihi Isa ibn Maryam. Kweli? Sasa sikiliza Isa mwenyewe anasemaje? Waqala al-Masih, akasema Masihi, ya bani Israila, anawaeleza bani Israili, ibudu llaha, ni bani Israili mwabuduni Mungu. Wakati sisi tunasema Isa nani? Ni Mungu eh? Isa anawaambia Waisraeli, ya bani Israila ibudu llaha, enyi wana Israeli mwabuduni Allah, rabbi wa rabbukum, ambaye kwamba ni Mola wangu mimi na Mola wenu nyinyi. Haya, wapi hili jambo la kumwambia Masihi kwamba ni Mungu? Na wewe Muislamu enda kule kule. Innahu man yushrik billah, Isa anawaambia au Masihi anawaambia Waisraeli, man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Allah, fakad harama Allahu alayhi janna, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Mwenye kumshirikisha Allah, basi Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amemharamishia pepo huyo. Wa ma'awahu naru, na makazi yake ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, madhalimu hawana mtu wa kuwanusuru. Mwenyezi Mungu twamuomba asifike katika makundi haya. Hapo tulirudi katika ile mada ya shahada na kuwa na istiqama nayo, kwamba wakati wewe unashuhudia an la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, moyo wako umepokeaje haya? Na hasa wenye kufanya hivi ni wale Waislamu ambao kwamba hawana itikadi katika nyoyo zao na katika Uislamu wao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe istiqama katika dini yetu inshallah. Ja'ala Allahu wa iyyakum bima sara ila ridha wastaqalahu mimma jara wa lam yuthir ala luzumi ta'atihi shay'an siwa inna ahsana ma nataqa bihi mutakallim wa ablagha ma asgha ilayhi mustami'un wa mustafih kalamu man la yaqau bihi tawahhum. Wallahu ta'ala yaqulu wa asdaqul qailin. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum wa iyaya bima amarakum Allah bihi min ta'atihi fa'ti'uhu wa anhaakum wa iyaya amma nahakum Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum ma 'inda Allahi min thawabihi fas'aluhu wastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wastaghfiruhu 'anni wa ankum wa jami'il muslimina wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina وحبيبنا وشفيعنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته أيها المسلمون. Watukufu wa Kiislamu, baada ya khutba ya kwanza, insha Allah taala tuendelee na khutba ya pili. Nayo khutba ya pili ina unwani ile ya khutba ya kwanza, na khutba ya pili itaanza kusema wa maana shahadati an la ilaha illa Allah an ta'taqida biqalbika wa an tasdiqa bilisanika. Maana ya shahada ya kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ni kuwa mtu aitakidi kwa moyo wake, pia na kutamka kwa ulimi wake. Hiyo ndiyo maana ya shahada mbili, na atambue kwamba annahu la yastahiqu al-ibadata illa Allah, kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye kwamba anastahili kuabudiwa isipokuwa Allah, wa anna kulla maabudin siwahu fahuwa batil, na ibada yoyote ambayo kwamba ataabudiwa si kwa Mungu, ibada hiyo ni batil. Qala Allah ta'ala, amesema Allah tabaraka wa taala, dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Sura Al-Hajj. Allah anasema kuyathibitisha haya, sema dhalika, hilo, bi anna Allah huwa al-haq, kwamba Allah ndiyo haki, ndio kweli, Allah ndio haki ya kuabudiwa, wa anna ma yad'una min dunihi, ama yale ambayo kwamba yatafuatwa na zile ibada ambazo kwamba zitafanywa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, huwa batil, ibada hizo na hao wanaabudiwa hao ni batil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na Allah huwa al-aliyyul kabir. Wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, na maana ya kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah fi ta'atihi fima amara wa tasdiquhu fima akhbara, ile maana ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala ni kumtii Allah tabaraka, ni kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam fima amara, katika yale ambayo kwamba ameamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kuyasadikisha yale ambayo kwamba ameyatolea habari, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na yale ambayo kwamba ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyakemea, wa an la yu'bada Allahu illa bima sharaa, na kuwa asiabudiwe Mungu isipokuwa kwa ule utaratibu alioweka. Sasa ni nini maana ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo kwamba ameamrisha? Anasema fa idha amara rasulu sallallahu alaihi wasallam bi amrin fa innaka tamtathiluhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoamrisha jambo, wewe unatakiwa kufuata tu. Ndipo tunaona maneno yanasema wama kana lilmu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyara min amrihi. Hakika si vinginevyo, wama kana lilmu'mini wala mu'minatin, haiwi kwa muumini mwanamume na kwa muumini mwanamke, idha qada wa rasuluhu, pindi anapohukumu Allah na mtume wake Fikisha mambo hayakuna lahum al-khiyara min amrihim, wakawa na hiari katika mambo yao, kwamba mimi nafanya vile nitakavyo mimi. Haiwezekani. Amri inapokuja, imekuja amri kwa Mungu, kuna hiari. Amri ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hiari. Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sasa ambaye kwamba atamwasi Mungu na mtume, maana yake akaenda kinyume na zile amri za Allah tabaraka wa taala, akaenda kinyume na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atakuwa amemwasi Mungu na mwasi Mungu na mtume, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo atakuwa amepotea kupotea kwa wazi kabisa. Mwenyezi Mungu asituingize katika hayo. Lakini maana ya kushuhudia ala anna Muhammadan Rasulullah ni kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fima akhbara, katika yale ambayo kwamba ameyatolea habari. Maana ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala ni kumsadikisha Mtume katika yale ambayo kwamba ameyatolea habari. Akhbar sallallahu alaihi wasallam an ashyaa min umuri al-ghaib, min umuri al-ghaib al-madi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametolea habari ya mambo ya ghaibu ya zama za nyuma, ambazo kwamba zama ambazo kwamba sisi hatuzioni, na zama za mbele ambazo kwamba si bado karibu hatujafikia. Mtume alitoa maelezo na habari za nyakati za nyuma, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa habari za mambo ambayo kwamba bado sisi hatujafikia. Wayusaddiqu fima akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasadikishwa katika yale ambayo kwamba anaeleza habari. Kwa hiyo unatakiwa kumsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa nini kumsadikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ametoa habari za ghaibu, ghaibu nyuma na ghaibu mbele. Maana amezungumza mambo kwa sasa hayako, yalifanyika huko, na mambo ambayo kwamba kwa sasa hayako yatatokea. Kwa nini? Kwa sababu la yantiqu anil hawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matashi yake, kwa hawa yake. Ndio tunasoma tunaona katika sura An-Najm, Allah subhanahu wa ta'ala anasema in huwa illa wahyun yuha, hayo anayosema Muhammad hayakuwa isipokuwa ni wahi ambao kwamba akateremshiwa Muhammad. Kwa hiyo inatakiwa tumwamini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akhbaruhu sallallahu alaihi wasallam sidqun wa yaqin, habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli, ni yaqini, kwani maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayaingii na shaka ndani yake. Idha sahhat anhu sallallahu alaihi wasallam, pindi yakisihi kwamba haya yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile sio zile habari za kuchomeka, yakiwa yamesihi kwa kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno yake haina shaka, haina shaka. Wajtinabu manaha anhu wa zajara. Lakini jambo lingine na maana ya kushuhudia la ilaha illallah ni kujiepusha na yale ambayo kwamba ameyakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuyakemea tukakazike nayo. Hiyo ndio maana ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huwezi kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah alafu wewe wala ziki wala hukomeki na yale ambayo kwamba ameyakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Mungu mwenyewe anasema wama atakum rasulu fakhudhuhu, yale alikujia nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aichukueni. Kwa maana hapo na yale ambayo kwamba amekukatazeni fantahu, komekeni nayo, acheni.
Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali kwa. Tunatakiwa tufuate na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amri bada'a fihi nafsi wa thana bi malaikati musabbahati bil qudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min baini jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbira wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratayn wa ala ali Muhammad. Wa ya ayyuha الراجون منه shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad nur al-qalbi wa qurrati al-'ayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha al-mushtaquna ila ru'yati jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa sa'a kitabuka wa rahma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan bi waqti al-asr al-khayr amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-nafiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar bin Khattab wa ala jami' al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat ya qadi al-muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Waghfir lil-mu'minina wal-mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa awla wa a'azzu wa jalla wa atammu wa ahammu akbar. Aqimis salat.